Mchezo umetamatika hii leo, mmepoteza chuma tatu mzee. Yanga hii mnaifungaje?
Yanga hii utaifunga endapo wako pungufu, Yanga hii utaifunga endapo Gamondi atataka kushughulisha kichwa chake kwenda kwenye mechi husika. Kocha lazima tuwe wawazi, yani hii utaki usitake ngumu kumeza. Gamondi anatuzingua. Kibwana naye ni mchezaji, justice for Kibwana. Kibwana naye anatakiwa kucheza. Yaani wewe Gamondi anataka kutuaminisha kwamba hata timu nzima wakiumia bado haoni nafasi ya Kibwana kucheza kwenye timu yake. That's not a football. Alikuwepo hapa kocha Nabi. Kocha Nabi tulikuwa tunaona Kibwana ndo ana operate. Yanga tulifika mpaka finali shirikisho. Yanga tulichukua ubingwa tukiwa tumerelax. Hakuna hii pressure ambayo unayoiona sasa hizi. Sasa leo hii msimu mmoja mbele uje uniambie Kibwana hajaendana na mfumo wako. Yaani kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kawaida na wanaendana kwenye timu yako, alafu uje useme Kibwana anaendana na timu yako. Mimi nadhani ndio mistake ya kwanza, kwa sababu ule Nkane sawa utampa majukumu atayafanya, lakini kuna nyakati zitafika sio sehemu yake natural ya kucheza. Kwa nadhani pia anamkosea sana heshima Kibwana, na ni Kibwana wote tunafahamu ubora wake, sio tu sisi, hata makolo tu wenyewe ukiwauliza ubora wa Kibwana uko wapi atakwambia. Kwa kocha anatuzingua, na niwe tu mkweli. Yakuba familia, Makambo familia, mwamuzi wa leo familia, pengine hata zisingekuwa hizo tatu tulizofungwa.
Kevo, lakini miongoni mwa makocha ambao mmepata magoli mengi zaidi kwenye msimu huu mitatu ambao mmechukua ubingwa ni Gamondi. Hii leo unasema maneno kama hayo kaka?
Hizo ni moment bro. Alivyokuwa ameanza Ole Gunnar Solskjaer Man U ni tofauti na alivyokuwa amemaliza. Erik ten Hag kipara alivyokuwa ameanza alikuwa anafananishwa mpaka na Pep Guardiola. Lakini mwisho wa siku kwenye nyakati ngumu tunataka tukuone kocha unaisaidia vipi timu. Angalia leo substitution. Yaani anatoka Pacome mpaka watu wote tunashangaa, hey, anamtoa Pacome. Wakati kuna watu ambao walikuwa unaweza ukawatoa tu na watu wasilalamike. Mtu kama Stephane Aziz Ki, tunaheshimu quality yake, tunaheshimu ubora wake. Na wazungu wenyewe hawakukosea kusema class is permanent, form is temporary. Hata wewe mwenyewe unajua class ya Aziz Ki, lakini tukubali kwamba hayuko kwenye form. Kuna nyakati zinakuja Stephane Aziz Ki sio kocha wa ile timu, inafika sehemu anafanywa hata substitution, anaingia wachezaji wengine, ila unakaa unasubiri sabu, unakuja kumuona Pacome Zouzoua ambaye anakupa game nzuri, ndio anafanywa substitution. Mimi nadhani tumezinguliwa na kocha.
Lakini Kevo, kocha si ndo anaona wachezaji Kevo.
Tumezinguliwa na kocha bro. Nakwambiaje? Hiyo ya kocha nishamaliza, tumezinguliwa na kocha, na kama tutaenda na Gamondi kwenye mechi inayokuja international break ikipita, tutaenda naye Ruangwa. Sikufichi.
Hata kama akirudi basi.
Kama tunaenda naye Ruangwa, sikufichi. Lolote linaweza likatokea. Siongei kwa sababu namchukia Gamondi au labda nimeona muda wa Gamondi yangu umetosha, lakini Gamondi anatuzingua. Hata kocha anavyoitrain timu yake, unaona kabisa kocha ana vipenzi vyake. Sasa Kibwana hajasaini mkataba Yanga kuja kuangalia ni kipenzi cha kocha, anatakiwa naye kucheza. Kwa hiyo ifike sehemu Gamondi aache kuikochi Yanga kimazoea. Hii naongea nikiwa na confidence ya hali ya juu. Kata clip peleka kwa nani? Kata clip peleka kwa nani? Mimi mtu na misimamo yangu. Kwenye ukweli nasema, kwenye uongo nasema. Gamondi kwenye hizi mechi mbili ametuzingua, na sio tu hizi mechi mbili. Pengine Yanga tumechelewa kupoteza mchezo. Tulivyokuwa tunacheza, kuna mchambuzi alikuwa anasema Yanga wamepoteza ubora, Yanga wameshuka kiwango. Na kweli mimi nadhihirisha, naungana na ule mchambuzi Ambokile sijui alisema Yanga tumeshuka kiwango. Hatujashuka kiwango, ila kocha anatuzingua. Timu inashuka vipi kiwango? Inashuka kiwango endapo utamwacha Kibwana Shomari kwenye benchi, utaenda na Nkane ambaye kuna nyakati anajisahau. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna mchezaji yoyote wa Yanga kumlaumu.
Kabla ya msimu haujaanza na hata msimu ulipoanza, Gamondi alinukuliwa na vyombo vya habari, ipo nukuu yake, alisema anategemea msimu huu kuwa na msimu mgumu sana kuliko misimu yote miwili ambayo iliyopita nyuma. Ni kutokana na fomu ambayo Yanga mlikuwa nayo.
Sio kutokana na form, ni kutokana na yeye anavyoifundisha.
Namalizia, alizungumza kwamba anategemea kuwa na kipindi kigumu sana. Sasa swali langu kwako, nadhani kocha aliongea vile, na kwa nini wewe unakwenda moja kwa moja kumwataki kocha?
Mimi sijamwataki, nimeongelea uhalisia ambao hata mwenyewe nikikupa fact unakubali. Sasa ukisema nimemwataki unataka sasa kunionekana kama mimi sina akili. Mimi nimekwambia leo Gamondi ametuzingua. Mechi iliyopita naweza nikakwambia hajatuzingua labda kwa sababu ya kadi nyekundu, timu tayari iko pungufu. Lakini mechi ya leo haina hata ya substitution anazozifanya. Mimi sikutegemea kurudi kipindi cha pili na Stephane Aziz Ki. Yaani angemsabu huko kwenye chumba cha kubadilishia nguo.
Kevo, pengine unashauri jambo gani lifanyike? Ni kama wamemkalili au?
Wampe kocha onyo. Wanasemaga kocha usimuingilie kwenye majukumu yake. Lakini kuna nyakati hizi timu zimebeba mioyo ya watu. Kocha apewe onyo, wakiweza kama onyo hawezi kumpa. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Sio tu Tanzania, Ulaya makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwa hiyo ikifika sehemu kocha ameshindwa kumeet criteria, kumeet malengo aliyomwekea, unamfire out, unamsaka na kuja mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni mbinu zimeisha kweli, awe fired aje mwingine. Kama ni ameteleza, aambiwe bwana kocha, hii timu watu wakifungwa mechi mbili mechi tatu, wengine wanakufa, wengine wanazimia, wanadegedege. Yaani huyu kocha tukienda naye hivi kwa kumbembeleza, sio tu kwenye ubingwa, Hata hiyo nafasi ya kimataifa tunaweza tukaikosa. Mimi nadhani Gamondi ameshafanya mambo makubwa sana kwa Yanga. Kama hataki kubadilika kuendana na Yanga inavyotaka, kama anataka kuendelea kutuaminisha kwamba Kibwana hajaingia kwenye mifumo yake, huu ni wakati wa yeye pia kutupisha.
Lakini mapema sana Kevo kuonyesha kwamba tayari Gamondi ametosha Yanga.
Mapema nini? Kocha anafukuzwa kwenye mechi mbili. Nenda EPL, kocha wa Wolves amefukuzwa kwenye mechi ya pili. Sasa au Gamondi atakuwa ni kocha wa kwanza kuondoshwa ligi kuu ya NBC.
Kwamba baada ya nyinyi tu kufungwa mechi mbili tu tayari umtaki kocha.
Ligi kuu ya NBC akiondoshwa leo atakuwa ni kocha karibu hata wa sita. Sio kufungwa mechi mbili. Tumeangalia pia na kuanzia tumeanza msimu. Kuna mechi ambazo tulikuwa tunashinda lakini unasema kabisa Yanga wanaelekea kupoteza. Wanaelekea kupoteza kwa sababu gani? Sio kwamba Yanga hakuna wachezaji. Mbona leo tumeona wengine wamepata kadi na tumeona wengine. Wewe ulikuwa unajua Andambwile anaweza akacheza. Lakini kwa sababu wale wengine wana kadi tatu za njano, wengine wana red card, ndio maana umewaona. Sasa kama kocha una utajiri wa wachezaji, unataka nini? Ni wewe kuja kwenye mechi husika kutupa ile tactical genius. Kwa sababu hata wewe nikikwambia ukaikochi Yanga, Yanga tayari wana quality players. Unaweza ukaenda kushinda michezo ya ligi kuu. Sasa wewe tuonyeshe extraordinary ambayo iko ndani yako kama kocha, unashindwa kutuonyesha. Yaani shabiki anapiga kelele umemwacha Kibwana, kitu ambacho kwenye football, kwenye field, kwenye kiwanja unakiona. Kwa nini usianze kulaumu kocha? Simlaumu engineer, simlaumu hata kama mchezaji angejifunga leo.
Kwa sasa hivi
Yaani sina mchezaji wa kumlaumu. Kocha mwenyewe kama ni mbinu leo zimeisha, kama ni siku zote zimeisha, anajua mwenyewe.
Tugeukie mbio za ubingwa sasa. Umeitazama fomu ya mtani wenu na lakini pia umeitazama
Sio wakati wa kuelekea mbio za ubingwa. Hilo swala niulize asubuhi shehe.
ushindani na kuona ya kazi. Mbona
Mbio za ubingwa achana nazo.
Kevo, kuna kwa sasa namna ambavyo ligi inaenda na ubora ambao umeonyeshwa kwenye hizi mechi zinazowania ubingwa kwa maana ya Simba na Yanga, pengine unaweza tukasema moja kwa moja Fadlu sasa hivi ni bora kuliko Gamondi.
Kwenye mbinu za kocha Fadlu unaziona, angalia akifanya rotation, akicheza Valentino Noma unaona kitu kimeongezeka, akimsabu Zimbwe haulalamiki. Lakini nadhani pia sio muda wa kumfananisha Fadlu na Gamondi kwa sababu Gamondi asha set standard nyingi sana ligi kuu ya NBC. Hata hivyo, hata kama anapitia changamoto au kama ndo mbinu zimeisha, alishaonyesha mbinu bora kuliko hata za Fadlu. Mimi nadhani hizo race za ubingwa tutaziongea siku nyingine. Hii ya leo acha tumkaange kocha wetu.
Kwa lawama zote kwa kocha ile.
Yaani kwa kocha hakuna hata, yani Tabora kwanza nawasifia kwa sababu Makambo alikuwa anatuonea huruma, Yakuba alikuwa anapoteza mipira kwa makusudi anatuonea huruma, mwamuzi hata ile penalti yenyewe tuliokosa, mwamuzi familia. Kwa pengine wangeonyesha ukatili wa design yake, tungeweza hata kupoteza kwa chuma tano ambazo tunawafungaga wapinzani. Mimi nadhani kocha tunalia naye sahani moja. Kama atakuja kutuambia kilichomsibu sawa, lakini kama ataenda kwenye mechi nyingine bila kuambiwa chochote, bila kupewa hata kitisho chochote, inaweka alarm, kwa sababu mwisho wa siku watakuja waumie wachezaji wote wa Yanga, lakini bado asimuamini Kibwana. Sasa unakaa unajiuliza hili ni beef la kocha au ni nini? Mimi nadhani tumepoteza, lakini aliyetuangusha zaidi kupoteza mchezo ni kocha. Yaani hiyo kata peleka wapi, iripoti kwa nani? Nishasema ni kocha kwangu mimi ametuzingua leo.
Lakini ni kama anaumizwa sana na injury ambazo zinapatikana.
Hapana, injury zimepatikana sasa ndio uweke substitution ambazo zinastahili. Umepata injury ya Okwasi unamweka Dennis Nkane ambaye ni winga. Amepata ya Okwasi, msimamishe Kibwana Shomari tuone kweli kocha wachezaji hapa wanakuathiri wa kikosi cha kwanza na wakiingia kikosi cha pili hawakupi game time nzuri kama wanaokupa ambao wameumia. Sasa ameumia yule ya Okwasi, umemchezesha mpaka Musonda namba ya Okwasi. Kwani Kibwana si mchezaji brother?
Lakini Kevo, kimwangalia nani Kibwana hajacheza mechi nyingi sana na pengine kocha ndo anajua ukweli wa mchezaji wake.
Nkane kabla ya kucheza Zanzibar alicheza mechi nyingi. Mbona kwenye mechi tu ya kwanza ambayo amecheza alicheza vizuri? Achana na hizo sababu, yani hizo ni baadhi kosa maua usingizia jua. Kocha ametuzingua.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.